Ye baba. E bwana, unapoisikia sauti ya Mr. Golden Voice inatambaa katika kitu chochote pale, basi ujue kuna jambo, tena jambo la msingi sana, na hili ni kwa ajili yako wewe Mtanzania sasa, popote pale ulipo.
Na mambo mengi mengi sana, na hii ni fursa.
E bwana, nimekuja hapa tena kwa mara nyingine kukuletea habari poa kabisa kutoka katika kampuni yako pendwa kabisa, ile kampuni ya ukweli kabisa ambayo wanaita Jatu PLC. Jatu PLC maana yake halisi ni jenga afya, tokomeza umaskini. Tunajenga vipi afya na kutokomeza umaskini? Mambo ni mazuri tu na kazi ni nyepesi sana. Hayo yote waachie Jatu. Sasa Jatu wamekuja na huduma bora kabisa ya ukweli ambayo wanakuambia kula ulipwe. E bwana, kula ulipwe. Unajua unakula vipi na unalipwa vipi? Unazubaaje sasa kula ili ulipwe? E bwana, kazi ni ya kwako sasa, kula ulipwe. E bwana, kila unaponunua bidhaa kutoka katika kampuni ya Jatu, yani katika supermarket yoyote ile ya Jatu, sasa unakuwa unajipa nafasi ya kulipwa zaidi mwisho wa mwezi. E bwana, unanunua bidhaa kutoka Jatu, lakini pia mwisho wa mwezi Jatu inakulipa. Kula ulipwe sasa. Hii ni huduma ya kipekee kutoka Jatu peke yake. Nani anaweza sasa? Zaidi ya Jatu hakuna. E bwana, sasa unachotakiwa kufanya ni kitu kidogo sana, tena chepesi tu. Kitu cha msingi ambacho unatakiwa kufanya ili ule na kulipwa vizuri, ingia Play Store, download application ambayo inaitwa Jatu Market Application, yani Jatu Market Application. Hiyo application ya kipekee sana, ambapo application hiyo sasa ukishajiunga una uwezo wa kuagiza bidhaa za Jatu popote pale ulipo, hata ukiwa nyumbani. Sasa unaagiza bidhaa za Jatu vizuri kabisa na unakuwa umejiunga na Jatu vizuri sana. Sasa hii ni ya kipekee kwa ajili yako wewe Mtanzania, popote pale ulipo ndani ya Tanzania, ukiwa Mwanza, Arusha, Dodoma, Dar es Salaam, Mtwara, Lindi, na hata kama utakuwa Tanga, pwani yote hii, kama utakuwa Morogoro na hata ukaenda Mbeya, Iringa, ukaenda mpaka Singida, yote hiyo inawezekana. Jatu ni habari ya mjini sasa. Hebu jiunge na Jatu. Kwa maelezo zaidi wasiliana na Jatu kupitia 0685144787 ama wasiliana nasi kupitia 0685145421. Jatu ndo habari ya mjini baba. Unaambiwa kula ulipwe, kula ulipwe. Yeah. Kusonga mbele tena, bado tunazidi kusonga mbele tena na episodi ya 19 baada ya kumaliza episode ya 18. Hii hapa ni 19 katika picha safi smart bomba kabisa kweli. Hii hapa sasa ambayo wanaita The Legend, wanaita The Legends, The Legends episode ya 19 sasa baada ya kumaliza episode ya 18, na mitamboni uko nami Mr. Golden Voice, sauti ya mnyama nyamani, sauti ya baba la baba. Kama kawaida tena tunazidi kusebenza, tunazidi kusonga mbele, mwanzo mwisho, mwanzo mwenga, na pale pale tulipoishia ndio sehemu pekee ambayo tutaweza kuendelea na mchakato mzima huu hapa wa ukweli wanaita The Legends. Mr. Golden Voice hapa, sauti ya DJ Six Fingers, sauti ya mnyama nyamani, sauti ya Bablinhos kama kawa.
之
Habari zote zilishafika sehemu husika, kila kitu kinatakiwa kufanyika kama kilivyopangwa.
主之位，近来在江州城行事，做法十分险，
Sasa anaambiwa kuhusiana na hicho kikundi cha hao vijana.
与万 禄一争高下。
Huyo jamaa anaonekana anaitaka Wunlu Sect. Yaani yeye anataka ni kufikiria, anaifikiria Wunlu Sect. Huku pando pili kwa Sacred Lady,
这秦千贤
huyo Queen Quinzian kweli anawaamini Wunlu Sect.
真是放心呢。只是这样一来，纸烟的血
Kwa kufanya hivyo lazima tufikirie njia yetu wenyewe ili kuipata damu ya Queen Zian.
只能靠我们自己。
圣主已经联系上了袁
Sacred Lady. Tayari nimeshawasiliana na Yanjie.
之子
Ameshasahau kuhusiana na uadui na mtoto wake.
提他。
Lakini Lu Qing huyo mtu Lu Qing anasema ndio.
Kwa hiyo wanataka damu ya binti ili kumwamsha jamaa.
可是，
Anasema Golden Date alishawahi kumsaidia sana. Atakubali tu, la sivyo tutamkumbusha msaada ule. Sacred Lady,
自从金仙被封印后，我想
kwa kuwa Golden Lady ameweza kufungwa katika hii sehemu, maana yake ni kwamba lazima tutafute msaada kwa ajili yake.
子们，
我等从未忘记金仙恩泽。
Tuna namna moja tu.
陆琪，如今我有一个复活金仙的法子，但可
Sasa hivi nimeshapata njia ya kumrudisha katika hali yake ya kawaida.
圣主请直言，
I say,
我必定竭尽全力。
当真是个好孩子，金仙守护你们，
sina lingine la kufanya. Akaambia usijali, wewe ni mtoto mzuri na mwenye kipaji. At least unatakiwa ujue kwamba kuna namna ya kumuinua bwana mkubwa.
我实在难以开口。
圣主您快说吧，只要用我这条命，愿意，
Sacred Lady, tafadhali niambie, niko tayari kutoa hata maisha yangu.
那如果
Basi itakuwaje kama
命去换？
ni kweli kwamba price ambayo unatakiwa kulipa ina cost maisha yako? Maana yake wewe unasema uko tayari kutoa hata maisha yako.
我愿意。
Niko tayari. Sacred Lady akaona yes. Wakati wa binti huku upande wa pili akaja chap chap, kaleta dawa, akashika mkono. Ziani,
你千万别待在这里，这里
usibakie hapa, hii sehemu, hii sehemu. Akaambia mimi sitarudi kule, lazima niondoke na wewe.
一定。
Akaambia hey, unasema ni misunderstanding. Misunderstanding gani? Wewe uelewi kitu chochote.
亲眼所见，
Nimeona kwa macho yangu mawili mwenyewe Liu Wei alivyomuua babangu. Nimeona kabisa babako alivyomuua babangu. Ilikuwa hivi kwa macho yangu mawili. Baba anamuelezea sasa alivyokuwa. Yeye alifika pale, alivyoita baba, ndo huyu jamaa akagundua sasa, usisogee hapa. Akaamuaga kumfuta mtoto wake ile eneo, kumsogeza pale.
我一定要给我爹报仇。
Lazima nilipe kisasi cha babangu.
你别再说什么回去了，
Tena useme chochote kuhusiana na mimi kurudi kule.
我们
Sisi,
永远
mimi na wewe,
也回不去了。
hatutarudia yaliyopita.
那你也不能待在万禄门。
Hata kama huwezi utabaki ndani ya Wanlu.
我同意，他都觉得这
Itakuwaje? Akaambia hata anko wangu mkubwa alikuja lakini imeshindikana. Mimi nimekataa kurudi. Siwezi kurudi kule. Nitabaki hapa ndani ya Wanlu Sect. Yeye atabaki ndani ya Wanlu Sect kwa ajili ya kujifunza mashwati. Nia na madhumuni akalipe kisasi. I say, binti anafuatiliwa bado. Wanamfuatilia mtoto wa kike, ila sasa huyo anayemfuatilia hajajua kama kaka.
宗门停止不放，白日里还偷的。
Sasa kuna kamanzi.
子瑜姐，我们要不要上报？
Sasa Sister Ziyu, nifanyaje? Akamwambia huyu muache kama alivyo. Tutakakomesha tu. Wewe una haraka sana ndo tatizo, lakini kumkomesha kwa pale pale.
判若两人。
Sawa? Dogo. Bwana mkubwa kaletewa dawa. Hizi ni antidote kutokana na kile ambacho alikuwa anapata ama wakati alikuwa nao. Akamenta hakikisha kwamba na prove
剑心门是清白的。
kwamba Genzing Sect ni watu wa haki. Yes. Upande wa pili katika sehemu hii. Machali zangu si hawa hapa. Wanachinja chinja watu kinyama yani. Panga lina madamu damu.
Wameua na kuzika maeneo haya. Sasa mbakia machali wawili.
成王败寇，
Mshindi huchukua kila kitu.
现在给你们一个机会，
Nitakupatieni nafasi nyie mpigane na mimi.
赢，
Atakayeshinda au ni kushinda au kufa pamoja.
或者你们俩对打。
Sasa nyie wawili au mpigane peke yenu. Basi mshindi ndio atakayeweza kuendelea na maisha.
大哥，
Kaka mkubwa
我们俩手足兄弟，
anasema sisi ni kama ndugu.
不挑错。
Shetani kama wewe unawezaje kuleta vita kati yetu? Mba sawa, piganeni na mimi basi. Ndio maana yake. Bwana mkubwa huku yeye anaona kinachoendelea. Kumbuka huyu ni mtu hatari.
来人，
Kuna mtu hapo? Ndio. Pavilion Master.
最近可有江武什么消息？
Kuna habari zimetoka kuhusiana na Jiang Yu.
在江州城，在了江武此人手中。
Anasema ndio. Kuna baadhi ya watu wanauawa na Jiang Yu. Hata secret guards wanauawa na Jiang Yu. Huyu Chali atafika mbali.
为何？
Mbona Pavilion Master ghafla tu ameanza kuulizia kuhusiana na habari za Jiang Yu? Nini kinaendelea? Kiongozi, nini kimetokea?
那些出去找江武的兄，
Tumesha confirm kwamba ndugu zetu wameshauawa. What? Na Jiang Yu. Wote? Anasema ndio, wote walioenda kule Jiang Yu kaua. Binti, sasa hii issue inazidi kuwa mkubwa. Inabidi apeleke habari kwa mkubwa. Kwa bwana mkubwa mwenyewe.
门主，这些日子派去江州城的
Sect leader. Secret guards ambao tuliwatuma wote wameshauawa.
覆没，
Wote wameuawa.
全军覆没。
Wote wameuawa, kikosi kizima. Anasema ndio, platoon nzima imeuawa. Miili yao imepatikana ndani ya Jiangsu City.
院落。
Alishangaa. Huyo dogo atakuwa na uwezo kiasi gani cha kufanya hivyo? Alikuwa na hasira, cheki huo upepo. Cheki alivyopita kama upepo. Jiang Lu atakuwa anajitakia shida huyu. Oh. Jiang Lu, utauweza huu moto? Hey, unachokitaka utakiweza? Anakuja kweli, platuni nzima imeuawa. Kikosi kizima ambacho kilitumwa, wanaitwa Secret Guards, wote wamechinjwa chinjwa, wameuawa na huyu chali ambao wanamuita Jiang Lu. Wakati wa Pavilion Master na yeye kafika hapa anakuta wameuawa. I say. Na yeye ndo anafika. Tena wamefika wote tu. Sasa ni bala Pavilion Master Q.
你为何来到此地？
Nini kimekuleta kwenye hii sehemu?
听闻江州城中发，
Nimesikia kuna accident imetokea ndani ya Jiangxi, kutokana na huyo bwana mdogo ambaye anamuita Jiang Lu. Watu wameuawa. Huyu Jiang Yu anataka nini hasa?
做之事。
Jiang Yu atalipa kwa hichi ambacho amekifanya leo. Atalipa tena, ile deni ni kubwa. Yaani atalipa gharama ya ajabu mno. Gharama ambayo haijaitokea. Sasa angalia kitu ambacho anafanya. Yes. Watu wa imani. Dogo akawa anaangalia. Ehe. Anamaliza mchakato namna hiyo. Wow. Hizo nafsi hizo. Kwisha. Toa zote pale. Anapasafisha tu kimtindo. Jaribu na wewe. Nenda kwenye makaburi ya pale katoa hao watu walioko pale. Ambia asante Pavilion Master Queen. Ambaye hichi ni kitu ambacho nitakuwa nikifanya.
江武一再挑衅万，
Jiang Yu anai challenge Wan Lu sect.
会放过他。
Sasa si nitamwacha apite.
Na nitasamehewa kwa hilo.
厉门主，
Sect Leader Lee, mimi nina ombi.
在下有个提议。
请讲。
Tafadhali niambie.
江州城
Jiangsu City
山交界，
ni sehemu ambayo iko katika mipaka na ni mji mdogo sana.
入门出手，
Wanlu anavamia katika sekti mbalimbali, ingawaje anaitaka sekti yako. Lakini Jiangsu City ni karibu sana.
已久，
Huyu chali analeta matatizo na kuumiza watu ndani ya Jiangsu City.
手。
Kwa hiyo pavilion yangu iko tayari kukusaidia.
厉门主，
Iko tayari kupambana. Sect leader, unataka tukufanyie nini? Ambaye hiyo ni vizuri.
闻千尘阁主
Mimi nimesikia tu kwamba nyie haujihusishagi mwenyewe katika matatizo kama haya.
决断的。
Lakini kipindi hiki umeamua kufanya maamuzi, ni kitu kizuri.
苍生。
Anasema ni maamuzi ya kufocus na kuwasaidia watu wengine. Wanaungana ili kuhakikisha kwamba bwana mdogo ambaye anamuita Jianghu haendi mahali yoyote. Jianghu kayataka mwenyewe baba. Hebu twende katika episode ya 20 baada ya kumaliza 19, na hii ni sauti ya DJ Six Fingers mitamboni kama kawinyo, kama kawaida, kama dawa.
谁窥破人